Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Tele ugaigai, fulu ugaigai, tele ugaigai, Fulu ugaigai, ugaigai.
Hii imekaa hii lazima nipeleke mjini. Hebu niliveni. Ulinipenda mwenyewe toka moyoni, vipi unanimwaga maji shingoni? Sio vizuri unavyofanya, mimi mwenzio nakupenda kwa kweli.
Kingwendu,
Maria,
hatimaye umerudi.
Nimerudi hapa mi nyumbani kwangu, nyumba ya ulisi, ulisi wa baba yangu, lazima nirudi.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai.
Tangu ulivyoondoka hukutaka hata kurudisha shingo yako nyuma. Kingwendu, thamani yangu iliishia wapi? Nijibu.
Mimi nimefanya vile kwa sababu nimeona kwamba nikiendelea kuishi hapa Dar es Salaam na vitendo nilivyovifanya ningefia Segerea.
Sikia mdogo wangu Chumvi, mimi nimekuita hapa kwa na jambo moja nataka niongee na wewe. Unajua tangu tukio hili litokee mpaka leo hii ndugu yangu hajanisalimia wala hajaniongesha chochote kile pale. Sijui labda wewe kama una mawasiliano mazuri na yeye.
Mawasiliano mazuri? Samofi, mimi ninavyokuambia tangu tukio lilivyotokea pale, mtu yuko kimya tu. Nimempa salamu mimi asubuhi. Bwana shikamoo baba mwenye nyumba. Alimenipiga fyonyo hilo. Fyonyo nakwambia kidogo kimeenda pembeni hivi kidogo. Nikamwangalia nikasema nitamrudishia mimi huyu, lakini nikasema mimi hapa nakaa kwa nguvu zake, silipi kodi, atanifukuza. Nikaamua kukaa kimya. Mimi mwenyewe nakwambia salamu hakuna wala tuongei.
Chumvi, mimi najua kabisa nimekosa na nimefanya kitu ambacho kikubwa sana katika maisha na urafiki wangu mimi na yeye. Siwezi kuendelea kuishi hapa. Kikubwa zaidi kwamba mimi masharifu wangu jana usiku atina lala, kuna picha ambayo walikuwa wananionyesha kwamba kuna tukio kubwa sana litakuja kutokea mimi nikiendelea kuishi hapa. Acha mimi niondoke.
Samofi, we Sharifu ndo nini?
Kila binadamu ana majini. Mimi na jini langu naitwa Sharifu, inawezekana wewe una jini naitwa Bwengo. Tanga ni maarufu sana hiyo.
Lakini blaza, mimi niko nakushauri kitu kimoja tu. Umeelewa vizuri? Mimi ushauri wangu ni kwamba wewe usiondoke kwanza. Tukutane naye tuongee naye ili mambo haya yakwishe. Wewe hapo ulipo ukirudi tena kule Tanga utakuwa mvuvi. Sasa hivi kidogo unaanza kunukia.
Chumvi, wewe ni mtoto mdogo sana. Mimi nimeanza urafiki na Mkojani muda mrefu, namjua vizuri kuliko unavyomjua wewe. Naamini kwamba wewe umenikuta kwenye hii nyumba.
Ndio.
Sawa. Sasa kama mimi umenikuta kwenye nyumba, mimi namjua vizuri Mkojani. Acha niondoke kwa amani tu. Mungu akijalia, kama tutakutana tena tutaanza maisha mapya, sio haya. Umesikia? Sio haya.
Basi sawa. Wewe ulizungumzia masuala sijui kila mmoja na jini. Mimi nahisi naweza nikawa na jini Bwengo. Kwa sababu gani? Mimi nafsi yangu hainipi kabisa kuondoka hapa. Yaani nafsi yangu inanipa kwamba nikae naye, nizungumze naye, pengine anaweza akanisamehe na mambo mengine akakwisha upande wangu. Kwa hiyo wewe unarudi Tanga tena kuna kuvua samaki?
Tanga siwezi kurudi tena kule kwa sababu unajua mimi mke wangu si mtu wa Tanga na ameshaondoka ameenda Tanga. Mbaya zaidi kwamba mimi kule nilikuwa nakaa kwao, babake mdogo ndo alitupa ile nyumba na akanipa boti kwa ajili ya kufulia. Sasa nikienda kule naenda kuanza tena maisha mapya, atanicheka.
Ulikuwa Malio?
Sio Malio, mimi kama Dula Makabila tu.
Dula Makabila. Kwa hiyo umepokonywa mtumbwi na samaki wake.
Hapa sina kitu lakini acha Nipambane, sure man, nitapambana hapa hapa, nitafute kazi mimi niishi, na sitaki urafiki wa mtu yoyote. Ninavyokuambia nikitoka hapa mimi nazaliwa upya.
Nakuombea dua.
Khanifa mwanangu.
Ndio mama.
Kile kilio chako cha muda mrefu hatimaye Mwenyezi Mungu amekisikia.
Unamaanisha nini mama?
Huyu unemwona hapa mbele yako ndiyo babako mzazi.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai.
Baba yangu? Mama, hebu acha utani. Kilichotuleta hapa unakijua. Nimekuja hapa kusuluhishana mimi na mume wangu. Haya mambo mengine unaniletea, hebu acha utani basi.
Ndiyo mwanangu Khanifa. Huyu ni baba yako mzazi.
Ni baba yako.
Baba.
Yeah. Pole sana mwanangu. Mimi ndo baba yako. Nisamee bure.
Khanifa mwanangu, baba yako alinipa ujauzito nikiwa kidato cha tatu. Baada ya kunipa ujauzito nikiwa nasoma, alikuwa katika wakati mgumu sana, na hiyo ndiyo sababu ilomfanya aondoke aende akaishi nje ya nchi.
Kama ninavyosema, nilimpa ujauzito. Nikaona nisimbole mimi hapa Dar es Salaam, nisiende Segerea mimi miaka 30, nikakimbia Msambiki, Mocímboa de Praia. Unaona bwana, nikakaa huko. Hatimaye sasa nimerudi. Unaona bwana, nimerudi. Maana ningembwela mbwela, ningefia Segerea. Usingekuwa na baba wala usingenijua mwanangu. Kwa tusameane tu bure. Tusameane. Maria mpenzi wangu, naomba unisamee bure tu. Tugange ajayo. Umeelewa vizuri?
Kumbe baba mimi napitia magumu yote. Na mimi kumbe nina baba.
Mwanangu na baba tena bonge la handsome boy. HB mwanangu. Mwanangu. Basi kama ni hivyo sasa basi. Kwa hiyo tusameane, tugange ajayo. Mudamu nimerudi salama, sijafariki dunia, basi. Au si mwanangu? Ehe. Halafu huyo Mkojani. Mkojani mimi ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu toka nitoke. Unaelewa? Na wewe amekuoa Mkojani kwa sababu Mkojani alikuwa hajui kama wewe mwanangu. Maana mimi nimeondoka hapa Mkojani nimekaacha kadogo dogo. Unaona? Kembamba. Sasa hivi nimerudi Mkojani mkubwa. Tena nimeondoka hapa hata hajabalee. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Mkojani amekuoa wewe kama mtoto wa mjomba wake. Haina shida. Kutokujua alikuwa hajui. Kwa hiyo binamu kumuoa mtoto wa shangazi au mtoto wa mjomba ni kawaida kwetu, ndo mila yetu. Na binamu kinyama cha hamu. Yeah, ila kwa kweli bebe nango, unaona bwana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Umeolewa na Mkojani haina shida. Lakini sasa basi tatizo lako mama mimi nalijua. Nalifahamu vizuri sana, tena sana tu. Mimi nitalimaliza kama mimi. Kwa vile ni mjomba wangu na we ni mwanangu, hilo tatizo mimi nitalivalia njuga, nitalimaliza mimi kama mimi, sawa? Lakini basi nataka Mkojani aniambie, anieleze kwa mapana kabisa, wewe amekuoa Mkojani sawa. Je, mahali kampa nani? Mahali yangu mimi amempa nani? Wewe mwanangu, mimi ni baba yako, mahali lazima nini baba yake. Sasa yeye kakuoa, mahali kampa nani? Atanijua vizuri.
Ankali sijaelewa tuna kikao gani, maana nyumba haishi vikao. Alafu sasa hivi mimi siko sawa na stress.
Ndio.
Kichwa changu hakipo sawa.
Swala la kuacha mwanamke uliomzoea usipoangalia unaweza ukaingia katika masuala ya mapombe kwa ajili ya mawazo.
Ni kweli.
Kwa hiyo hapa asubuhi nimetoka asubuhi na mapema. Nilisikiliza kipindi cha redio nikaambiwa ukiwa na mawazo kakae baharini. Nikienda zangu baharini nikachukua mawazo nikayatia baharini nikaangalia meli na nini, ndo narudi hapa siko sawa.
Sasa mjomba, sikiliza. Mimi nimekuita mjomba, sawa? Nina jambo fulani hivi. Kukuita kwangu la kwanza kabisa na kuomba chonde chonde mjomba, mrudie mkeo. Mrudie mkeo. Ninyi Waislamu, kosa la kwanza limwachi mke mjomba wangu. Mrudie mkeo.
Nimsamehe. Mimi na yeye ndo tulishauriana kwamba ukaniambia niandike talaka tatu.
Ndio.
Tena talaka ya kwanza kwa ajili ya babake mzazi. Hata nikikutana naye babake mzazi nisisalimiane naye, nisiongee naye. Talaka ya pili ya mama yake mzazi nisiongee naye. Ya tatu ni ya kwake yeye mwenyewe. Na kweli ukasimamia pale, tukaandika, tukatafuta barua na bahasha, tukatafuta pini ya kirungu, tukaichomeka, tukapeleka taraka na tumemwacha. Leo namsamehe vipi? Talaka tatu hakuna msamaha hapo.
Sawa, tuliandika vile kwa mdomo lakini kimakosa. Mimi ni mtu mzima nimepitiwa. Unaona bwana? Halafu kingine nilichokuja kugundua. Mimi mjomba niliposafiri kwenda zangu Mozambiki, Msimbo de Empire huko Mueda, kipindi hicho wewe bado mdogo mdogo. Nilifanya makosa. Nikampa ujauzito mtoto wa watu. Nikaona hii nisije nikafia Segerea. Nikakimbia kwenda Mozambiki. Wewe bado unanyonya bado mdogo mdogo, nimekuacha mdogo mdogo mjomba wangu. Sasa kumbe yule binti nilomtia ujauzito akajifungua mtoto. Mtoto mwenyewe ndio yule Hanifa. Huyo yule Hanifa yule ni mwanangu mimi.
Hai?
Wewe yule ni binamu yako, dada yako, umeoa binamu. Anyway, binamu ni kinyama cha hamu.
Mama.
Ili ukoo usiende mbali, basi haina shida. Tuendelee, maana ishakuwa ugaigai sasa huu. Mrudie mkeo. Yaliyopita si ndwele mjomba. Hii kingine mjomba wangu cha mwisho kabisa. Mjomba, umeoa yule mwanamke. Mwanamke yule kama nilivyokuambia ni binamu yako, mimi ni mtoto wangu. Sasa mimi mahali yangu iko wapi? Hiyo mali umeipeleka wapi? Sijapata hata mahali. Naomba mahali yangu mjomba, tuheshimiane zamani. Sawa mjomba? Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Naomba mahali yangu. Yeah, baby nangu.
Haya, na mie kingine turudi jana wakati tunaiandika ile taraka. Tuangalie kipengele cha taraka ya kwanza. Ilikuwa inasema taraka hii hata baba yake ukikutana naye huruhusiwi kuongea naye. Hii ndio kauli yangu ya mwisho hii. Yaani hapa siongei na wewe tena. Kwa sababu kwenye talaka na wewe humo. Kwenye talaka na wewe humo na namba yako nafuta, usiniambie mjomba.
Mjomba.
Talaka tumeandika. Jagul Chubase.
Yes.
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Kwanza kabisa naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona leo, lakini kuwakutanisha pia na familia yangu, au sio bwana? Lakini jambo jingine niwapeni pole kwa haya matatizo ambayo tumeyapitia, si ndio ndugu zangu? Mbona kimya hivyo?
Sasa unataka tuzungumze nini wakati wewe ndio unazungumza na kikao cha kwako? Zungumza wewe tukusikilize.
Jamani, alionifuata ndani nimelala akanambia nina mazungumzo ni nani? Ni wewe.
Salimu.
Umefika hapa kwenye kikao, mazungumzo yako. Unataka tukuongelee sisi? Basi tuendelee wenyewe. Oya, sikilizeni wanangu vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Mambo yanaenda vizuri. Tuko pamoja.
Yanaenda vizuri. Tuko pamoja kabisa.
Endelee na mambo yake na sisi tuendelee na story zetu.
Sawa.
Au vipi wanangu?
Kama kawa.
Tano. Oyo oyo oyo.
Woyo woyo woyo.
Oyo oyo nini?
Sasa huo mnaoleta ni ugaigai bwana.
Sasa wewe ndio unaleta ugaigai.
Mimi sawa ndo mwenye kikao, lakini basi sawa.
Haya, ongea tunakusikiliza.
Iko vipi? Mimi bwana leo nina habari njema kwenu.
Ndio.
Mimi ndugu yenu nimepata kazi kwenye kampuni ya uagizishaji wa magari Kimomwe Motors.
Ndio.
Wewe.
Kimomwe Motors. Hawa jamaa watu unawasikia kwenye maredio.
Hao wako Magomeni Mapipa. Mkabala na kituo cha mwendo kasi.
Ndio maana kumbe leo umechomekea Salimu, umependeza kama vile unafanya kazi kwenye kampuni. Nikajiuliza huyu jamaa vipi leo?
Hamna, utakuja niona jana.
Hongera bwana.
Asante sana. Lakini jambo jingine kwamba linalonisikitisha, mimi hapa nyumbani naondoka. Ofisi imenitafutia nyumba, kwa hiyo inabidi niondoke hapa, hatutokuwa pamoja. Ila kwamba kwa sasa hivi nitajiandaa niende kazini, jioni nitavyorudi hapa nitachukua vitu vyangu niweze kuhamia kwenye nyumba mpya.
Bwana Salimu, unaondokaje? Sisi tumekuzoea baba.
Sisi ndugu yako tumekuzoea. Yaani wewe ukiondoka hapa hakuna ugaigai. Hii nyumba bila wewe si kitu. Wewe ndio mzee wa busara wetu. Linapotokea ugomvi au unapotokea ugomvi aina yote, wewe ndio msuluhishaji. Unaondokaje baba yetu? Ndugu yetu. Hebu tumuombe msamaha. La baki hapa.
Hamna. Haina haja. Sie ndo karai. Karai lilivyo kipindi cha kutengeneza gorofa. Karai linalala ndani. Tena mafundi wakiliacha nje wanaambiana, oya, karai hilo litaibiwa, liingizeni ndani.
Ugaigai.
La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huko kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya. Mambo sio mukide, mambo ni gorosa, wala sio shikide, makopa garasa. Anichunia nigizie mapenzi, sitaki maua shazichoka tenzi. Huna mvuto, huna pesa, una force, hakutaki nani ambulance. Oh,